Wasikilizaji wapenzi, amjambo na karibu kuitegea sikio kipindi chenu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi ambacho kinaandaliwa na shirika La Benevolencija, kinazungumzia kuhusu amani na maridhiano, pia kuhusu utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu. Katika makala yetu ya wiki hii tutazungumzia namna gani kuwa na akili muhimu au esprit critique mbele za taarifa zinazoweza kupelekea mtu kupata kiwewe au traumatisme.
Wapendwa wasikilizaji, kama vile mnatoka kusikiliza pamoja nasi katika mchezo tu wa Kumbuka Kesho, vibarua vimesambazwa popote Pabugo Side ambavyo vya kujeuri na kunyanyasa waliobaki bila kukimbia na kushtakiwa kujiunga na shetani. Kulingana na mesaje hiyo, Terezia anasaidia Liua kushinda woga, kwani kwake ingelibidi kukimbia Bugo ili wasiweze kufikia hali za ujeuri. Kwa wakati huo huo tu, Charlie analeta woga na kusema kwamba viongozi wana wasiwasi sababu ya vibarua hivyo. Analeta oga kwa raia, ila Terezia anabaki katika hali ya kuchunguza masemi haya na kubaki kwa msimamo wake.
Katika maisha ya kila siku, watu wengi wanaojikuta katika hali ya mizozo au vita, ambao walichagua kutokimbia eneo au maskani yao, wakisema kwamba watapoteza vyote na hawana nafasi ya kwenda. Kwa kubaki katika kijiji, wamoja ujuta, kwani hawana ruhusa ya kufikia mazao zimoja ya shamba, kutokutembea kama mwananchi na kuwa pia na mpaka kwa kauli. Na wengine uzani kwamba walifanya makosa kubwa kubaki katika eneo yao na wangelipashwa kujielekeza katika kampi ya wahami. Hali hii inapelekea wale ambao waliweza kukimbia vijiji wakati wa usalama mdogo kushtaki wenzao kuwa watretre, na hiyo kuwapelekea kuishi katika uoga kila siku sababu ya habari ama rumors zinazotoka huku na kule ambazo wanazipokea.
Hali hii inaripotiwa jimboni Kivu Kaskazini ambamo watu wengi hawakutoka katika vijiji vyao kisha mashambulizi ya waasi na hata kisha kufika kwa vikosi vya kijeshi bila kujua yatakayowafikia kesho. Hayo yanapelekea wakaaji kuishi na woga kubwa. Namna gani watu wanafikia kushinda woga inayotokana na kutumikishwa? Wasikilizaji, msisite kujiunga nasi katika mada yetu ya leo. Ikiwa una maoni ya mapendekezo, tuma ujumbe kwenye namba zetu +243 99 90 91 101. Unaweza pia vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Ecolet Salima toka mji wa Bukavu tunakutangazia makala haya.
Tufungue kipindi hiki na maoni ya wakaaji tuliokutana nao Panyamilima, ni tarafani Rutshuru. Huko Nyamilima, wakaaji wengi waliweza kukimbia sababu ya mizozo na migogoro inayopatikana huko, lakini kuna wale ambao hawakuweza kuondoka nyumbani kwao. Tuliweza kuwakuta ili tuelewe sababu ziliwapelekea wao kutotoka nyumbani kwao na namna gani wanachunguza maisha kisha wengine kwenda katika eneo zingine. Ebu tuwasikilize.
Kilichoacha sisi hatukimbie kwa binafsi, mimi mwenyewe, ni sababu tulipotazama kabisa hapo mbeleni tulikuwa tumewapokea wakimbizi kutoka huku na kule, lakini vraiment maisha ambao walikuwa wameishi hapa ilikuwa ni maisha tete na ngumu sana, maana government yetu kwanza ilikuwa kama imewabude, haikuwashughulikia. Watoto waligonjwa, hawakupata matibabu, kupata chakula kwao ilikuwa ni kugumu sana tu. Basi kisha wengine kukimbia, maisha yalibaki tu ni magumu, kwa sababu activités zote kwanza zilizorota na zikapata kabisa mapigo, kwa sababu biashara ilikoma, hata wakulima hawakulima tena mashamba yao vizuri.
Tuliamua kubaki hapa mjini sababu maisha ya ukimbizi ni ya nguvu. Kule kunakuwa magonjwa na hatari mbalimbali, tukaamua kubakia hapa. Sasa maisha ya hapa nayo inakuwa ngufu zaidi, sababu hakuna activités zenye zinafanyika, kazi zote zinasimama, barabara zimefungwa, njo tunateseka.
Kukimbia si jambo rahisi. Wakati vita inakuja, unaweza kuwa na vitu nyumbani, unaona kama ni vidogo, lakini kuvikamata na kukimbia unakosa kama uchukue ya wapi. Ndio maana tuliamua kinyi kitakuwa kikue, lakini sisi tunapasha baki hapa, hata kama maisha ya hapa kiwanja haiko maisha rahisi. Donc hatukuweza kukimbia sababu tuliogopa maisha pia ya kule kwenye Kimbia na unajua barabara zimefungwa, hakuna maisha kabisa, maisha iko matata.
Basi mimi kwa amua yangu kutokimbia ilikuwa mfano kwa maisha ya wenzetu ambao walifika hapa mjini kwetu Kiwanja. Niliona gizi wanaishi watoto, gizi ya kukula ilikuwa nguvu, kupata dawa ilikuwa nguvu, hata maji ambayo waliweza kutumia haikukuwa ya kawaida. Hivi nikaona kwa maisha ya wale tuliona macho yetu, nasi pia ilitutia kuweza kufunga roho tubakie kwetu mjini Kiwanja. Pa Kiwanja maisha inabadilika, ndakutana chakula inapanda, muvuma ya barabara kutoka Butembo Goma hakuna, kutoka Kiwanja kupanda hakuna.
Basi maisha ya bakimbizi ni magumu juu kwenda na watoto wako saba unarudia na mtoto mmoja, nao ni bahati, wote baisha gonjwa mabwaki. Basi maisha inazorota sana. Basi juu hakuna gari za kufika Nyamilima, Ishasha, dwani zinafungwa na kuenda Butembo hakuna gari yenyewe napitaka, tunasimama tufasi moya na njala inatatua juu hakuna kazi ya kutumika.
Haya, wasikilizaji wetu, mlikuwa mkisikiliza wakaaji wamoja ambao tuliojiana nao kuhusu mada yetu ya leo. Watu wengi ambao tulikutana Panyamilima na Kiwanja tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini waliamua kubaki katika vijiji vyao kwa kuepuka mateso kwa familia yao. Wengi wanaishi katika hali ngumu sana wakati wanakuwa wahami au wageni. Tutabaki katika eneo hiyo hiyo ya jimbo la Kivu Kaskazini ambao tulimhoji memba wa CPRJ Bwana Jackson Mbula. CPRJ ni muungano inayosema kwa Kifaransa Cadre de paix pour la Reconciliation et la Justice tarafani Rutshuru. Kwake watu wengi wanaochagua kubaki nyumbani kwao wanakuwa katika hali ya wasiwasi ambayo inaweza kuwaletea magonjwa ya kiakili, jambo ambayo sio nzuri kwa afya yao.
Kuna wale ambao wamekuwa na hali ambayo tunaita stress post traumatic, na wale watu watatambulikana kwa namna tatu. Ya kwanza, wamoja wanafikia kila mara ndoto za kulota vita, wengine watakuwa ndani ya hali ya kupoteza thamani yao binafsi na kufikiria kama wamepoteza ile ambayo tunaita estime de soi, na kunakuwa wale wengine ambao wanafikia hali ya kuweza kupitia maisha ya kutaka kujiua. Ile ni hali ambazo zinaonekana ndani ya watu ambao wamechoka na maisha, na ile inaonekana kuwa moja ya matatizo ambayo wanayapitia.
Je, watu hao si wanyonge kiasi kwamba wanaweza jiachilia na kusukumwa na uoga wa wanaowatawala kama vile makundi ya silaha ama maadui wengine, kulingana na uvumi ama rumeur, na pia habari zingine zinazowafikia?
Wakati hivi vikundi vinaingia ndani ya muji, kuna ile watu ambayo wanaipitia hali ya woga. Sasa zaidi ambao watateswa zaidi ni wale watu ambao watapetwa na hii jambo la rumeur, wale ambao wanakimbia zaidi, wale ambao wanaenda mbali sana na vijiji vyao, wale kurudi kwao inakuwa vigumu kwa sababu ya mambo ambayo wanayapewa na watu ambao hawana uhakika, na kuna wale ambao watatapanya mambo ya uongo kwa sababu tu ya nia ya kupenda kuchafula ama kwa nia ya kutokusaidia wengine wasirudi kwao, na hasa zaidi inatokana na watu ambao wako na mwelekeo fulani ama wanategemeo fulani. Jambo lingine ambalo litaweza kuwa kama shida ni kwa wale ambao wana uwezo wa kutosha, wale wanakuwa na magumu ya kuweza kurudi kwepesi kwa sababu wanajua na kuhofia usalama wao. Lakini kuna ile ambayo tunaita kama capacité de resilience. Wakishafikia kwa ile hatua ambayo wataweza kuzoea, mwanzo watapitana na ile magumu, lakini wataweza kufikia hatua wanashinda ile uoga, wanashinda ile magumu yote ambayo waliyafikia, na wanaweza sasa kuanza kuishi tena maisha ya kawaida.
Shirika lako linafanya nini kwa kusaidia watu hao kubaki na mafikiri ya kujitegemea na pia kuwa na mafikiri ya kuchunguza habari za uongo na pia uvumi unaosambaa siku hizi?
Tunawasaidia watu kujua hatari ya vidonda vya ndani ama hatari ya habari mbovu zenye zinasambazwa, na tunawashiriki kama kijiji cha Amani ambaye ana kila mara anafuatilia habari hizi kwenye mitandao na kufanya habari ambazo ziko vizuri. Jambo lingine, tunawazogelea wakuu viongozi kusudi tuweze kupata habari iliyo sawa, na kila mara wakati tunaalikwa na wanashirika wanahabari, tunapewa muda ya kuweza kupatia watu habari zilizo ukweli na zisizo za uongo.
Katika mji wa Minembwe tarafani Fizi, kiongozi wa shirika la raia Ruvuzangoma Rubibi Sankade anaonyesha kwamba kwa kutuliza mizozo katika jamii, mizozo ambazo zinatokana na habari zinazosikika huko na kule na huenda ni habari za uongo, wao kama vile shirika la raia wanaomba wakaaji kuweza kuwasogelea ili waweze kuwajulisha habari kamili na za ukweli, hapana zile ambazo wanazisikiliza huko na kule.
Ajili ya kutuliza hali hiyo, tunaambia raia wawe wanakaribia kwenye tuko na tayari wanafanya, ili wapate habari zisizoegamia upande moja. Wanapofika tunawapa mwangaza, kwa sababu sisi tunawasiliana na kila upande. Konsta yetu ni kwamba hakuna mtu hapa anayevamia mwingine kufuatana na habari hizo. Mbele ya kufanya kitendo fulani, lazima waulize na wajue habari hizi zinatoka wapi, zinaletwa na nani, na zinaelekea wapi, na zina lengo gani. Hapo inaonekana wazi kwamba hapa Minembwe tayari yale mambo ya kusema tunapata habari leo asubuhi tayari tuanze kutenda vitendo vya kujilipishia kisasi, hiyo imepunguka.
Mnaweza kwamba meseji hizi za chuki zinaweza zua ghasia kati ya raia ambao wanaishi eneo hili?
Ndio zinaweza kuzusha ghasia kama hatufuatilie kamilifu, na kama raia wao wenyewe hawazitoe. Watu wa kijiji fulani wanaweza wakapata habari bila kupata maelekezo fulani, waite wala watutembelee, wanaweza wakafanya kitendo kibaya. Kwa hiyo habari za rumors zinaweza zikaleta madhara kama hakuna watu wanaofuatilia.
Kama shirika la kiraia mnafanya nini ajili ya kusaidia raia?
Ni kuwaambia kila wakati wanapopata habari, hata wao mbali kidogo na santre ya Minembwe mahali tunatumikia, wanaweza kutumia hata telefoni, wanaita wala waandika message. Hapo tukipata habari sisi tunafuatilia na tunamaliza shida hiyo.
Kabla ya kumaliza kipindi hiki cha leo, tunarudi kwako Bwana Jackson Mbula. Je, wanaobaki na kukataa kukimbia vijiji vyao wananyanyaswa na wale waliohama maskani yao? Kama kweli, namna gani tutekeleze kuishi pamoja na amani wakati vita inakomeshwa?
Wale ambao waliobaki wanatishiwa na wale ambao walikimbia, na saa zimoja zimoja wale ambao walikimbia wakati wanarudi wanatishiwa pia kwa wale ambao walibaki na kusema kama mulikimbia nini. Lakini wengi ambao wanatishiwa ni wale ambao waliobaki ndani ya miji na wale ambao wanaishi mbali, kwa sababu wanazoea kusema maneno kama nyinyi munabakia kule, nyinyi munakolabore na wale watu ama munasoutenir mawazo yao na mlengo yao, na hiyo inaweza kusababisha kutishiwa kwa hali ya kuishi pamoja ama kwa hali ya kukaa pamoja na kutenda pamoja. Kumbe ni vizuri wakati tunaweza kufikia mwisho wa vita, mwisho wa vuta nikuvute, ni mzuri kufikiria na kuonesha watu umuhimu ya kuweza kuzungumza pamoja na kukaa pamoja na kuweza kuwashindikiza kimafikiri, kwa sababu wengine wana shida ya ile kushindikizwa kimafikiri na ile uchungu wa ndani, na inasababisha na kuchangia hali ya kutokukaa pamoja na kuishi pamoja kusudi isiboreshwe vizuri.
Msikilizaji, ni hapo ndipo tunaweka nukta kwa makala yetu Maoni Yako. Leo tumezungumzia pamoja kuhusu namna gani kuwa na akili muhimu au esprit critique mbele za taarifa zinazoweza kupelekea mtu kupata kiwewe au traumatisme. Unaweza kuendelea kutusikiliza au kusikiliza kipindi hiki kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu Maoni Yako na kuacha pendekezo au maoni yako kunako namba yetu. Asante na kwaheri.